Vuma Online TV.
Hii ni Vuma Online TV. Mimi ni Daniel Nicholas. Nikushukuru kwa kuendelea kufuatilia Vuma Online TV kutokana na taarifa, matukio na makala zetu tunazokuletea. Ni kusiendelea kufuatilia pia, kumbuka tunapatikana kupitia Facebook kwa jina la Vuma Online TV na YouTube channel vile vile kwa jina la Vuma Online TV. Leo tunamwangazia mwanasiasa ambaye amevuma katika ulingo wa siasa za Tanzania, Paul Makonda, ambaye ni mwanachama wa chama cha CCM. Mnamo Oktoba 22, 2023, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kikao cha halmashauri kuu kilichoketi chini ya mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan kilimteua aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu taifa, itikadi na uenezi wa chama hicho tawala nchini. Makonda alichukua nafasi ya Sofia Edward Mjema ambaye aliteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Mjema aliwahi kuhudumu akiwa ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga pamoja na nyadhifa zingine alizowahi kuhudumu. Licha ya Makonda kutokuwa mtu pekee aliyetangazwa kwenye teuzi hizo, uteuzi wake uliendelea kujadiliwa kwa shauku kubwa na Watanzania, huku wengine wakimtabiria kuchukua nafasi hiyo kabla hata uteuzi wake haujatangazwa. Pengine ni kupeleke katika historia ya safari ya mwanasiasa Paul Makonda ambayo inaangazia baadhi ya matukio muhimu yaliyochangia kwenye kutengeneza historia yake hadi hapo alipofikia. Julai 29, 2011, Rais wa wanafunzi wa chuo cha ushirika Moshi alimteua Paul Makonda kuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi. Uteuzi huo ulizua mjadala mkali katika bunge la wanafunzi, huku baadhi ya wabunge katika serikali ya wanafunzi wakionyesha kutokuwa na imani naye kwa sababu ya kuahirisha kwake mwaka wa masomo chuoni hapo. Septemba 27, 2011, mkutano mkuu wa shirikisho la wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu TAHLISO walimchagua Paul Makonda katika nafasi ya mwenyekiti, akiwashinda wagombea wengine kutoka vyuo vikuu vipatavyo vinne. Oktoba 1, 2012, Makonda alijiuzuru nafasi ya mwenyekiti TAHLISO Taifa kwa kile alichodai ni kuepusha mgongano wa kimaslahi kwa kuwa alipanga kushiriki uchaguzi katika chama chake cha siasa cha Mapinduzi CCM. Ilipofika Oktoba 24, 2012, Paul Makonda aligombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM na kushika nafasi ya pili baada ya kupata kura 241 nyuma ya Mboni Mhita aliyepata kura 489 katika duru ya pili ya uchaguzi huo. Makonda alilaumu vitendo vya rushwa katika uchaguzi huo na kusema kuwa vitendo hivyo vinawanyima fursa watoto wa wakulima na watu maskini. Katika safu mpya ya uongozi wa UVCCM baada ya uchaguzi huo, Makonda aliteuliwa kuwa katibu wa hamasa na chipukizi. Februari 7, 2014, Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Paul Makonda kuwa mjumbe wa Bunge la Katiba akiwakilisha kundi la watu wenye malengo yanayofanana linalojumuisha wajumbe 14 kutoka Tanzania bara. Februari 19, 2015, Rais Kikwete alimteua tena Paul Makonda kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Machi 13, 2016, Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli alifanya mabadiliko ya uteuzi wa wakuu wa mikoa 26. Katika uteuzi wake alimteua Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Machi 22, 2017, kamati iliyoundwa na aliyekuwa waziri wa habari Nape Nnauye kuhusu uvamizi katika kituo cha utangazaji cha Clouds ilibainisha Paul Makonda alivamia kituo hicho mnamo Machi 17 mwaka 2017 majira ya usiku. Kufuatia taarifa hiyo, wadau mbalimbali ikiwemo chama cha wanasheria Tanganyika TLS kilimtaka Rais Magufuli kutengua uteuzi huo wa Makonda, ingawa Makonda hakutenguliwa. Kufuatia taarifa hiyo, wadau mbalimbali ikiwemo chama cha wanasheria Tanganyika TLS Kilimtaka Rais Magufuli kutengua uteuzi wa Makonda, ingawa Makonda hakutenguliwa. Januari 31, 2020, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilitoa taarifa ya marufuku kwa Makonda pamoja na mke wake Mary Felix Masenge kutoingia nchini humo kwa madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Julai 15, 2020, Rais Magufuli alimwondoa Paul Makonda katika nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Uteuzi huo ulihusishwa na hatua ya Makonda kutangaza nia ya kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kigamboni. Julai 20, 2020, Makonda aliibuka mshindi wa pili kwenye uchaguzi wa kura za maoni ndani ya CCM kwa kupata kura 112 nyuma ya mbunge wa jimbo hilo anayemaliza muda wake Faustin Ndugulile. Juni 9, 2022, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni ilitupilia mbali kesi iliyokuwa ikimkabili Makonda pamoja na mkurugenzi wa mashtaka juu ya matumizi mabaya ya madaraka wakati wakiwa viongozi wa umma. Kesi hiyo ilifunguliwa na Saidi Kubenea aliyewahi kuwa mbunge wa Ubungo. Oktoba 22 mwaka huu 2023, chama cha CCM kilimteua Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi. Hii ni Vuma Online TV. Mimi ni Daniel Nicholas.
Vuma Online TV.